Kusema kweli, furaha tuliyokuwa nayo haina mfano. Kusema kweli, tuna furaha kubwa sana tangia tulipotoka kule Marekani na mpaka hapa leo tumefika hapa. Kusema kweli, furaha yetu inazidi kuongezeka. Hii haijawahi kutokea na hatujawahi kufikiria kwamba ipo siku inaweza ikawa hivi, lakini tuliamini tunaweza tukafanya kitu kikubwa na serikali yetu na nchi yetu itakuwa so proud of us. Kwa hivyo siku ya leo mafanikio tuliyoyapata, kwanza kabisa kwa viongozi wetu wa nchi yetu, viongozi wetu wa tasnia yetu ya vyama vya sarakasi na michezo mingine mbalimbali, kwa kuweza kukusanyika leo kwa pamoja na kuweza kutupokea mapokezi makubwa ambayo ya kihistoria kwa hapa kwetu Tanzania. Tunashukuru sana, tunafurahi sana. Amen.
Asante sana. Sehemu ya swali hili atalijibu pia Ibrahim.
Mwaemise Nyakyusa
Lenkafu.
linkafu uleule
Tunono tuambombo.
makafu abana. Endelea mheshimiwa, endelea.
Consolata nataka tuongee Kiswahili, mimi naishia hapo hapo.
Naam. Kwanza kabisa naishukuru serikali kwa ujumla, viongozi kwa siku ya leo, kwa sababu natumaini kwamba mmeacha kazi zenu za serikali, mmekuja kutupongeza, mmekuja kwa ajili ya Ramadhani Brothers. Kwa kweli tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki, awaongoze kwa kila hatua, awasimamie kwa kila hatua, kwa sababu si jambo rahisi kwetu sisi, ni history. History kweli, kwa sababu labda kipindi cha nyuma, kwa vile labda kabla sijazaliwa swala kama hili kutokea, kwa kweli kwangu mimi nimesurprise, nimeshangaa, nimepata mshangao mkubwa sana kuona serikali kama hivi imekuja kutupokea. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Kikubwa zaidi kwamba siri ya mafanikio, siri ya mashindano kama haya ni kujituma na ni ushirikiano. Kikubwa zaidi ni ushirikiano, mkiwa mnashirikiana kila wakati, kwa sababu mimi na ndugu yangu ule jinsi tunavyoishi ni marafiki, lakini ni kama ndugu wa mama mmoja na baba mmoja. Kwa kikubwa zaidi ni kujituma, ndio siri ya mafanikio. Kwa mimi na mwenzangu tulikuwa bega kwa bega kuanzia kwenye mazoezi mpaka tunafanikisha ile swala letu la ushindi. Tunawashukuru sana serikali kwa siku ya leo kuja kutupokea. Asanteni sana.